Naomba tusome Yeremia 33 na mstari wa 3. 1, 2, tusome. Haleluya. Somo letu mchana wa leo linasema mazao ya maombi. Kutokea kitabu cha Yeremia kuna siri kubwa tunayoitambua na kuigundua kwa habari ya maombi. Huyu ni Mungu aliyefanya enzi zote, aliye asili ya kila kinachoonekana na chochote kisichoonekana. Anasema na kanisa mchana wa leo, anasema niite, nami Mungu niliye mkuu nitakuitikia. Ukisoma mianzo ya huu mstari utapata maana ya maombi. Hakuna kinachoitwa maombi kama hakuna aliyeita na hakuna aliyeitikia. Ni yeye anayetuambia niite. Akisema niite, ina maana amejiweka kwenye position ya kujibu, ya kuitikia. Maombi sio maisha ya kupiga hewa ngumi hewani. Wala maombi sio maisha ya kupoteza muda. Kwangu mimi, kila kuomba ni uwekezaji. Muda wa maombi ni mali kwa kile kinachozaliwa na kutokea kwenye ulimwengu wa maombi. Ukumbuke, hakuna maombi isipokuwa ziko pande mbili. Kuna upande wa mwamini anayeita na kuna upande wa Mungu Baba anayeitikia. Hii ndio perfection ya maombi. Kuna mmoja aliwahi kusema kwamba nikianza maombi natengeneza structure. Anasema anamweka mtu kwa imaginations, kwa kufikiri. Anamweka mtu kwanza ana kanzu ndefu nyeupe, pili ana macho ya balbu, tatu ana nywele ndefu nyeupe, ndiye anamweka mbele yake. Lakini watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huyu Mungu tunayemuomba ni roho. Haleluya. Hivyo na kila aombaye lazima awe mtu wa rohoni. Lazima awe mtu wa rohoni. Mtu wa mwilini akiomba, maombi yake ni makelele mbele za Bwana. Mtu wa mwilini akiomba, maombi yake hugeuka kuwa machukizo. Nataka nikwambie, hakuna kitu kinaitwa maombi mpaka kuwe na majibu katika hayo maombi. Lakini huyu ajibuye ni roho. Hivyo huyu aombaye sio yoyote, lazima awe mtu wa rohoni. Kwa sababu maombi sio tendo la kimwili. Maombi ni tendo la kiroho, maana limekuja kwetu kwa neno la Bwana. Hatukujua kuomba mpaka pale tuliposikia Bwana anasema ombeni. Naanza kuongea na watakatifu. Haleluya. Maombi ni utajiri mkubwa. Mtu aweza kufanya biashara asipate, lakini hakuna aombaye akatoka mtupu. Kila kuomba kuna matokeo. Kwa hiyo sisi tuliopewa kuomba ni viumbe vya ajabu. Ampigie Bwana kelele na sifa. Maisha ya maombi ni maisha yanayokutofautisha na viumbe viko duniani. Bwana amejichagulia watu wake, akawekeza neno lake ndani yao. Na kwa hilo neno ndipo watu hugeuzwa kuwa watu wa rohoni. Na hao watu wakisema kwa Baba, Mungu huyaangalia maneno yao kama neno lake ili apate kuyatimiza. Naanza kuongea na wateule wa Bwana. Anasema niite nami nitakuitikia. Na nitakuonyesha mambo makubwa na mazito na ya ajabu na ya uweza na yenye ukuu ambayo hujawahi kuyajua. Oh my God. Kumbe kuomba hakukupi tu ulichoomba, lakini kuna kuonyeshwa. Haleluya. Na Bwana hayupo kukuonyesha matatizo yako. Bwana hayupo kusema umeniita, ngoja nikuonyeshe makosa yako, ngoja nikuonyeshe madhaifu yako, ngoja nikuonyeshe utupu wako, ngoja nikuonyeshe ukiwa wako, ngoja nikuonyeshe uovu wako. Bwana anasema niite, nitakuitikia. Nikisha kujibu ulioniitia, nitaanza kukuonyesha. Sio mambo ya kawaida. Anasema nitakuonyesha mambo makubwa na mazito na ya uweza na yenye utukufu na yenye nguvu ambayo hujawahi kuyajua. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya neema ya madhabahu ya maombi. Ukumbuke, kila kuona kuna kufanya uwe sawa sawa na ulichokiona. Sikiliza, Mungu hatufanyi tu tuone. Mtu ukienda tua unaona tu, unaona tu, lakini huchukui chochote. Hapana. Mungu anasema nitakuonyesha Na kila atakachokuonyesha ndicho utakachokuwa. My Jesus, sijui kama kuna watu wanaamini nyumbani mwa Bwana. Kila atakachokuonyesha ndicho utakachokuwa. Kwa hiyo kila aendaye kwenye maombi hali yake hubadilika na kubeba utukufu mwingi. Oh, haleluya. Sikiliza. Yale mambo ambayo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, hayo Mungu huyafunua kwenye madhabahu ya hao wamuitao. Huwezi kutoka mtupu kwenye ulimwengu wa maombi. Kila kuingia kunaleta hali mpya ya maisha. Kila kuingia kunaleta utukufu mpya wa maisha. Kila kuingia kunaleta sura ya uungu kwenye siku zako. Huwezi kuwa yule yule. Na asubuhi ya leo kuna mtu mmoja anakwenda kuingia kwenye utukufu mpya, maana madhabahu ya maombi inafunuliwa kwako. Naanza kuongea na wateule. Sikiliza. Lazima uelewe Mungu Baba akutuita tuombe ili tuchoke. Anataka ajionee fahari kutoka kwenye maisha ya hao wanaopokea kupitia madhabahu ya maombi kutoka kwake. Mungu anataka kujitwalia ufahari wa ajabu. Sikiliza. Somo langu linaitwa mazao ya maombi. Very important. Sikiliza, cha kwanza ambacho tunakivuna au tunakipata kwenye maombi, cha kwanza ni mambo ambayo fedha, mali, utajiri wa wanadamu hauwezi kutupa. Mambo yaliyofichwa, hayo ndiyo yanayoachiliwa ili hali zetu ziwe tofauti. Nifuate kwa makini, fungua moja na mimi. Kitabu cha Danieli, Danieli sura ya pili, tutasoma hapo mstari wa 18 na wa 19. 1, 2, tusome mstari wa 18. Twende. Tuendelee tena mpaka nitakasema basi. Amen, amen. Nifuate kwa makini sana. Maombi yanakuingiza kuona na kujua mambo ambayo wengine wamefichwa. Very important. Daniel alishuhudia kisa ambacho ilibidi watu wafe kama isinge kuwepo madhabahu ya maombi. Nifuate kwa makini. Mfalme aliota. Muulize jirani yako, umewahi kuota? Mfalme aliota. Alipomaliza kuota, Moyo wake ukaingiwa taabu na masumbufu. Alitafuta, nimeota nini? Ameota kitu ambacho kimebeba hatima yake, hatima ya watoto wake, hatima ya taifa lake. Lakini mfalme akumbuki hasa ameota nini. Akajipa muda kufikiri, akatafuta tafuta. Hebu muulize jirani yako, wewe uliwahi kuota afu ukasahau umeota nini? Kama wewe umeota ukasahau umeota nini, leo ijeje kwamba unishinikize mimi nikwambie wewe ulichoota wakati wewe uliyeota umesahau umeota nini? Mfalme akawa mkali, anasema nilichoota sikumbuki, lakini mtaniambia. Akawaita waganga, akawaita wapiga bao, akawaita wanajimu, akawaita wenye hekima, lakini hakuna mtu aliyeweza kutambua mfalme ameota nini. Wote waliokuja wakamwambia mfalme, tuambie umeota nini, tafsiri zipo, wewe tuambie tu umeota nini. Mfalme akawa mkali, akasema mnataka kucheza na akili yangu, nataka mniambie nimeota nini. Alipoona hawawezi, akasema kama mniambii kila mtu anakufa. Kwa kikatangazwa kifo cha waganga, kifo cha wapiga bao, kifo cha wanajimu, kifo cha wenye hekima wa taifa hilo wote, kwa sababu tu mfalme hajaambiwa alichoota. Haleluya. Mwambie jirani yako, madhabahu ya maombi. Kwa ilipofika wakati wa kunyongwa, Daniel akaenda akamwambia msaidizi wa mfalme kwamba naomba mfalme asiwanyonge watu hawa, naomba atoe muda, atoe muda ili mimi Danieli nimletee majibu ameota nini. Ndipo mfalme akakubali. Alipokubali, unajua Danieli alienda wapi? Daniel akaenda kwenye madhabahu ya maombi. Alikuwa na rafiki zake watatu. Akaenda kuambia, rafiki zangu tuombe. Hapa lazima tuombe tupate majibu, kwa kuwa nimeshamwambia msimamizi wa mfalme kwamba nakwenda kumletea majibu. Very important. Unajua hii kauli ina maana anaamini ulimwengu wa maombi utampa matokeo, utampa majibu. Ndio maana anasema nitakuja nilete majibu. Nisikize kwa makini sana. Tunapoomba majibu tunayapokea wakati gani? Ukishajua huu mtego utafurahia kila kinachoitwa maombi. Tunapoomba majibu tunayapokea wakati gani? Nisikize kwa makini. Mungu Baba tunayemuomba ni roho. Maombi unayotamka ni roho. Wewe unayeomba ni roho.
Na majibu yakija hayaji mwilini. Bwana asifiwe. Kila unapoomba majibu unayapokea kama roho. Hamna kitu unashika mkononi, kama roho. Macho yako hayaoni chochote, lakini kwenye ulimwengu wa roho unacho. Tayari nimepokea. Very important. Hallelujah. Mimi kuna wanawake nawaombeaga wapate watoto. Kwenye simu yangu tu, mwanamke kama hazai huwa na msave mzazi, mjamzito, mama wa watoto wengi, mama wa wafalme, mama wa wakuu, mama wa watu mashuhuri, mama wa mashujaa. Ndivyo ninavyoaddress hao watu. Na nikisha watamkia hivyo, nawaambia ninyi ni wazazi. Ijapokuwa hospitali wameambiwa tumbo lako limeoza, mimba haiwezi kutunga, tumbo lako linaua kila mbegu, lakini mimi nawaambia ninyi ni wazazi. Sijui kuna mtu ananifuata na hii mvua, kuna mtu ananifuata kule nyuma. Kuna mwanamke alikuwa ashiki mimba, kaolewa, ameenda ameenda ashiki mimba. Nikamwambia safari hii utashika mimba na mtoto wako jina lake ataitwa Favor, Kibali. Nakwambia haikupita muda mimba ikatungwa na huyo mtoto mpaka leo anaitwa Favor. Kwa nini? Aombaye uyanene yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Unapoomba, oh my God, majibu hayatakuja kama hujaanza kupokea rohoni. Lazima kwanza upokee kile ambacho macho yako hayaoni wala mikono yako haiwezi kukusanya, lakini unakipokea kama roho, kwa kuwa ulipoomba ilikuwa ni katika roho. Wewe mwenyewe ni roho, Mungu unayemuomba ni roho, na majibu lazima yaje kama roho. Tusome maandiko. Fungua moja na mimi. Marko 11:24. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote miaombayo mkisali, aminini ya kwamba mna yapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa kila aombaye upokea, upokea on the spot. Unapokea pale unapoomba, lakini unachopokea unapokea kama roho. Ukikubali kupokea kama roho, ndivyo ulichopokea kama roho kitavaa umbo, utakiona kwa macho. Tuko hapo sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo Daniel akaenda kuomba. Ukisoma maandiko unaona Daniel alipoomba paka amesema amina, alikuwa hajapata ile ndoto wala tafsiri ya ndoto. Lakini Daniel alipokea kwamba tayari Mungu amenijibu. Wakafunga maombi, wakaenda kulala. Kwa sababu alipokea muujiza wa kuijua ndoto na tafsiri ya ndoto, alipokwenda kulala, ile alichokipokea kikavaa mwili, akakiona kwenye ndoto, kikaja akakiona. Haleluya! Ndipo Daniel akatoka akasema, naingia kwa mfalme kwa sababu ndoto ninayo Na tafsiri ninayo. Ndipo ambapo alipoanza kumwambia mfalme, mfalme, umeota kwamba kuna mtu mrefu, huyo mtu ana miguu ya chuma, huyo mtu ana mapaja, ana mpaka kwenye mapaja yeye amesimikwa kama dhahabu. Akamtajia tena mpaka wapi amesimikwa kama udongo. Kila alichomwambia ndicho mfalme alichoota. Mfalme akakumbuka ABC ya kila alichoota kama alivyoambiwa na mtu aliyeenda kwenye maombi, akafunua kitu ambacho hakuna mwanadamu anaweza. Naongea na watakatifu. Haleluya. Sikiliza. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Very important. Kwa tukija kwenye maombi ni ulimwengu wa ajabu ambao unakupa ulichoomba. Kwa macho na akili ilionekana ni kitu kigumu. Wakasema hakuna mwanadamu aliyewahi, lakini madhabahu ya maombi yale ambayo wanadamu hawajawahi kuyapata yanapatikana. Sijui kama naongea na watakatifu. Haleluya. Sikiliza. Anatuambia, anatupa caution, anasema ni yupi kwenu ambaye mwanae akimuomba mkate atampa jiwe? Mwanae akimuomba yai atampa nge? Ni yupi? Ni yupi kwenu ambaye mwanae akitoka akamuomba samaki atampa nyoka? Ni yupi? Akasema kama walio waovu waweza kuwapa watu wao vilivyo vyema, si zaidi sana mimi Baba wa mbinguni nitawapa mema, nitawapa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa maombi hakuna kigumu ambacho huwezi kupokea. Unahitaji kuwa na imani. Unapoingia kwenye maombi, sio eneo la kujaribu, ni eneo la kutoka na matokeo. Oh my God. Sikiliza. Kila uombapo lazima uruhusu moyo wako uingie kwenye maombi. Mungu Baba asikilizi maneno ya mdomoni, lakini maneno ya mdomoni yanakuwa kama ni sehemu ya kupitishia yanayotoka moyoni. Hivyo kila aendaye ili apate matokeo lazima aruhusu moyo wake useme na moyo wa Baba. Maombi ni kitu cha ajabu kwa sababu kinakuwezesha kuwa na mwingiliano na moyo wa Mungu Baba. Na Bwana anaanza kuona yaliyomo kwenye moyo wake, anayachukua kama ya kwake, alafu anazalisha kwenye moyo wake na kuachilia kwenye maisha yako. Kwa kila maombi ni mwingiliano wa moyo wa muamini na moyo wa Mungu. Moyo wako sio sehemu ya matakataka. Moyo wako sio sehemu ya vitu vya udhaifu. Moyo wako ni sehemu ya storage ya neno ili uweze kusema na Baba moyo kwa moyo. Haleluya. Na tunaposema moyo kwa moyo na Baba, ndipo inapoitwa ni bidii. Bidii kwenye maombi. Bidii kwenye maombi. Very important. Watu wa Mungu, ukiuona moyo wako umeenda unaongea na Baba, ujue akili zako zinasema na Baba. Ujue unapoona akili zako zinasema na Baba, roho yako inasema na Baba, nguvu zako zinasema na Baba. Ni wewe wote Unajiengage kuongea mambo yaliyojaza moyo wako, na Mungu anatoa yaliyojaza moyo wake, na faida inakuwa kubwa kwa kila aaminie. Oh my God. Naongea na watakatifu. Tutasoma andiko. Fungua Yeremia 29 mstari wa 12 na wa 13. Andiko linasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya. Kwa Mungu Baba tunapoongea naye, hakikisha moyo uko engaged. Usikubali moyo wako uzongwe na chochote, lakini moyo wako ndio unaosema. Mungu anaelewa lugha ya moyo wako. Oh great God. Mpigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi tena. Sikiliza. Maombi ndiyo mahali ambapo ujasiri unazaliwa. Ujasiri unazaliwa. Tasoma maandiko moja kwa moja, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Tutasoma moja mbili, tusome. Haleluya. Ujasiri ni nini? Ni nguvu ya kuweza. Ni pale mtu ana uhuru wa kufanya kwa uwezo wote. Ujasiri ni nini? Ni pale ambapo kila hofu inakuwa imekufa ndani ya mtu. Hawa watu walitishwa, wakaonyeshwa hamwezi kufanya chochote. Kila aliyeinuka anawekwa gerezani, kila aliyeinuka anapigwa, kila anayeinuka anahukumiwa. Wakawa dhaifu, wakajiona kama hatuwezi tena. Mwambie jirani yako usicheze na madhabahu ya maombi. Wakaitana, angalia saiko yako. Yaani watu ambao wanakuzunguka lazima muwe na nia moja. Ukimwambia wenzako tuombe, asiwepo anayegeuka kinyume. Wakasema jamani tuombe. Wakaingia kwenye madhabahu ya maombi. Biblia inasema wakati wanaomba mahali pakatikisika, nguvu za Bwana zikawa nyingi kwenye maombi. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati tulipitia kipindi kigumu sana kama huduma. Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa amedhamiria na akaamua kwamba lazima atoke hatua hii aende hatua hii, na kukawa na upingamizi mkubwa mkubwa. Tukakusanywa wote wote wote, maombi Kimara. Tukaingia kwenye kambi ya maombi siku 3. Tangu nimeokoka sijawahi kuona maombi kama yale. Kwa sababu maombi yanaendelea, nchi inatikisika, panatetemeka, Nguvu ya ajabu. Watu walikuwa jikoni, vyombo vinaanguka, watu wanaanguka wanakaa chini, lakini watu wanaomba kule. Ilikuwa ni nguvu ya ajabu. Na tulipotoka pale tukapata mpenyo wa ajabu, mpenyo wenye nguvu sana. Hao watu wakaomba, ujasiri wao ulikuwa umefika zero, lakini baada ya maombi, my Jesus, roho wa ujasiri akawavaa, watu wakainuka. Hawakuogopa kufa, hawakuogopa maneno, hawakuogopa itakuwaje. Wakasimama wakalisema neno kwa ujasiri mwingi. Lakini ilitokea kwenye madhabahu ya maombi, Biblia inasema wala msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu iliyo kuu. Hamna kitu cha maana duniani utakikamilisha kama una ujasiri. Lakini ni wapi hao watu walikuwa na neno, neno wanalo, lakini matisho ya adui yalizalisha namna ya udhaifu. Walipoingia kwenye maombi ni kama wakawa recharged, wakatiwa nguvu, kama vile simu inavyoisha betri inapoenda kwenye charge ikapata nguvu mpya. Ndivyo hao watu wakajikuta wakaanza kufanya mambo ya ajabu. Hawakuogopa sauti ya Herode, hawakuogopa Mafarisayo, hawakuogopa waandishi. Wakajikuta wanapeleka injili mpaka ambapo kila ambacho Mungu aliwapa kikatimia. Haleluya. Kwa tunapoingia kwenye maombi, usiangalie hali ulionayo. Usiogope kwamba hapa nilipofika ni mwisho. Unapoingia kwenye maombi, kuna hali mpya itatokea, na yale uliyokuwa huyawezi, my Jesus, utayaendea. Kuna mahali ulikuwa huwezi kuongea tena, kuna mahali ulikuwa huwezi kufika tena, kuna vitu huwezi kufanya tena, lakini mtu anayeingia kwenye madhabahu ya maombi usimpimie, kwa sababu wakati wowote aweza kubadilika, aweza kuwa kitu cha ajabu. Haleluya. Unapoingia kwenye maombi, madhabahu ya maombi, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina, hakuna chochote kibaya kinachokuweza. Haleluya. Mimi nilipigiwa simu juzi. Nikapigiwa simu, nikaambiwa wewe ni Mama Ndegi? Nikaambia si umenipigia? Ndio mimi. Yaani we mama we. Mama we mchongezi. Wewe ni mchongezi. Umeenda kusema mimi nakudai, mimi unanidai. Ni lini wewe umenipa hela? Ni lini umenipa hela wewe? Nikaa nimetulia. Nikaambia mbona unachongea sikielewi? Hapana. Umenivunja moyo sana. Nilikuwa nakuamini. Kumbe na wewe ni kama wengine tu, mchongezi. Umenisingizia mimi kwamba mimi umenikopesha. Nikaambia hivi ni lini tuliongea habari ya hela mimi na wewe? Kumbe huyu mtu akatoka, nisikize kwa makini, akatoka. Siku moja niliomba namba ya huyu mama anayeniambia mimi mchongezi, kwamba nataka aingie darasa. Ilikuwa Januari, aingie darasa. Sasa nikaomba kwa huyu mtu ambaye hatakagi watu wa nyumbani mwake waokoke, hataki. Kwa alipojua ana mahusiano na Lilian Ndegi tu, akasema ataokoka. Akaenda kumwambia mume wake, anamwambia mke wako ameenda kwa yule mlokole, amekopa. Mlokole anakuja kulalamika hapa. Mke wako anadaiwa hela nyingi na mlokole. Kumbe anataka kufanya nini? Amkate.
Yule mama hata siku moja asinipende mimi. Nikamwambia, unajua ongeza na akili zako. Hivi mimi na wewe ni lini tumeongea habari ya hela? Tuliongea habari ya darasa tu. Kwa sababu mama alikuwa anakuja pale namfundisha neno, anaondoka. Akanambia mimi nina kiu kweli. Kwenu kuna madarasa. Siku darasa likianza tu naomba uniambie. Namba yake kumbe sikuisave. Siku darasa linaanza nikapiga. Nikampigia huyu mama mwingine sasa. Naomba namba ya yule. Sikiliza. Unajua ujasiri ni kitu cha ajabu sana. Nikamwambia mama tulia. Mama tulia. Kwa sababu amesha fume, analia, anasema jamani, nitegemea kwa walokole ndio nitakuta habari nzuri, lakini habari ni ile ile, nasingiziwa. Nikamwambia mama tulia, tulia. Hilo jambo halipo tena, uwe na amani, halipo hata siku moja, haiwezi kutokea. Hata kama ningekuwa nimekupa hela ni matangazo, lakini hujawahi, haijawahi kutokea. Kwa hilo jambo halipo, huo ni uchongezi. Akasema kweli, nimeamini, ni kweli, kuna kitu hapo, kuna kitu hapo. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia hamna cha kufanya tena, wala siendi kuuliza tena, wala siendi kujitetea tena, wala siendi kugombana. Nitakaa kimya, nitampenda huyo aliyesema hayo, na hatajua kwamba mimi najua chochote. Haleluya. Sikiliza, unapokuwa na ujasiri unajua kuyakabili mambo. Unapokuwa jasiri, kuna mambo unayaona kabla hayajatokea. Jambo likitokea alikunyong'onyezi, yani haukai katika hilo jambo. Sema mimi kwani atanitambua, ataniona, ngoja kwanza, ngoja niende. Unatulia kwa sababu nguvu unayo ndani, kuna ujasiri, unajijua wewe ni nani, unajua nini cha kufanya. Haleluya. Kwa hiyo kila tunapoingia kwenye maombi, ujasiri unavikwa kwenye mioyo yetu. Tunakuwa majasiri zaidi ya simba. Kwa tunamudu kuyatawala mazingira yetu. Nataka nikwambie, kama kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako, ujue hiyo ni nafasi ya wewe kutumia sawa madhabahu yako ya maombi. Kwa sababu kila unapoingia unaweza, tena unaweza. Kuna mtu nyumbani mwa Bwana ananielewa? Sikiliza, turudi sasa kwenye chapter yetu. Ujasiri, amini, maombi ukupa kuwa mtu wa kuzaa matunda. Very important. Ujasiri ukupa nguvu ya kuzaa matunda. Tutasoma moja kwa moja. Fungua Yohana sura ya 15. Tutasoma mstari wa 7 na wa 8. 1, 2 tusome. Nisikize kwa makini sana. Hapa kuna kanuni za ajabu ambazo Mungu anatufundisha. Kanuni ya kwanza imebeba ushirika. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote mtatendewa. Anasema hivyo utukuzwa Baba. Hivyo Baba, kwa sababu katika kuomba ndiko kuna nafasi inayodhihirisha kuzaa matunda. Very important. Hallelujah. Haya matunda yanayosema ni yapi? Leo tutajifunza matunda ya aina mbili. Tunda la kwanza ambalo linaonekana ni tunda linalozaliwa kwa kudhihirisha penzi. Very important. Very important. Biblia inasema, kusoma Galatia 5, anasema tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa wa Bwana kwa vile mzaavyo sana. Cha kwanza kuzaliwa ni upendo. Oh, haleluya. Kila aombaye hutembea katika penzi. Oh, very important. Very important. Jamani, kupenda sio maneno. Kupenda ni kitendo. Na kupenda hakuna limits. Mtu apendaye anapenda, anampenda mpaka mwenye makwazo, mpaka aliyemtendea mabaya, mpaka aliyemuudhi, mpaka anayemkataa, anampenda. Haleluya. Tunapokuwa na hili penzi linalozaliwa, tunapokuwa na neno, tukaingia kwenye nguvu ya maombi. Mimi sijawahi kumuona mtu ambaye amebobea kwenye maombi akatembea na chuki. Haleluya. Nakumbuka zamani kulikuwa na muonaji. Muonaji. Huyu muonaji alikuwa na nia mbaya ya kulisambaratisha kanisa. Kulikuwa na watu wana nia nzuri sana kwenye hiyo huduma, wana nia nzuri. Miaka hiyo ukimwona mtu ana TV ametoka Ulaya. Mtu alikuwa hawezi kuwa na TV unless alienda kusoma Ulaya amekuja nayo. Sasa kanisa tunalosali mchungaji hana TV. Yule mama kwa kupenda kwake akasema, mimi TV ya nini wakati mchungaji wangu hana TV? Akachukua TV yake akasema, mchungaji TV. Kanisa zima likajua, watu wakafurahi. Akatoka tena akasema, mchungaji, mimi redio ya nini kama wewe una redio? Akatoa redio yake akampa mchungaji. Akasema, mchungaji, mimi nitahakikisha kila ninachokula na nyumbani kwako mnakula. Sasa huyu mtu alikuwa na pendo kweli, kwa kukaa na muonaji, lakini muonaji ambaye sio muombaji, muonaji mwenye roho mbaya. Akaanza kuvumisha, anasema huyu mchawi amekuja kumloga mchungaji, amekuja kuiloga huduma. Lakini mchungaji alogeki huyo. Yaani mchungaji kila siku anaenda mbele, kila siku anaenda mbele, lakini huku chini tunaanza kuambiwa huyu mama ni mchawi, ni mchawi. Walitangaza uchawi wa huyo mama mpaka huyo mama akajua. Nisikize kwa makini sana. Nguvu ya penzi. Yule mama alipojua anaitwa mchawi, akuacha huduma yake. Akafanya mara mbili alichokuwa anakifanya, mpaka wale wachawi waliokuwa wanasema wachawi wakageuzwa mioyo kwa upendo wa huyu mama.
Sizungumzii upendo kama kitu rahisi. Unaweza ukawa na saiko yako, tukimaliza hapo ibada, hey, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Katikati ya maudhi, masimango, kusingiziwa, kuchukiwa, bado unapenda. Ujue wewe madhabahu ya maombi inalipa. Haleluya. Umedhulumiwa. Nakumbuka kuna wakati alikuja mtu kule Goba akasema umeingia. Umeingia? Ndio umeingia. Nimeingiaje? Umeingia mguu mmoja. Umeingia mguu mmoja na kupeka serikali ya mtaa. Umeingia mguu mmoja. Mimi sikuelewi umeingia mguu mmoja. Akawa mkali. Nikamwambia na samani, samani, samani. Mguu. Nikamwambia pima huo mguu. Akapima mguu. Unajua kusema mguu ni huu hapa. Ni huu hapa. Akapima mguu akasema ndio nimeingia. Nikamwambia sasa wewe sikiliza. Naomba upige hatua. Piga hatua. Akapiga hatua pa. Nikamwambia jenga hapa. Tangu siku hiyo alimjua Lili anaye Mungu wa kuabudiwa. Kwa sababu ya nguvu ya pendo inakupa kumaliza matatizo na migogoro kwa njia rahisi. Sikiza, mguu mmoja unaweza kupeleka mahakamani. Mguu mmoja unaweza ukajikuta kazi zako umeacha. Uko na mguu mmoja, tuende mbele kwa mbele, tafuta hakimu, tafuta wakili, mbele kwa mbele, mguu mmoja. Lakini kama mtu anakuambia habari ya mguu mmoja, wewe piga hatua ili uendelee kumpenda. Haleluya. Kwani ardhi utakufa nayo? Ardhi utakufa nayo? Hivi mguu mmoja utakufanyia nini duniani? Watu wa Mungu, ukiwa ndani una utajiri wa penzi, kuna vitu havina maana kwenye maisha unavimaliza kwa urahisi. Lakini kuna zao la penzi kwenye maisha ya maombi. Jamani, kila aombaye anapenda. Haleluya. Kila aombaye anajua kupenda. Hautaweza kushindwa na ubaya ikiwa ndani yako umejawa na nguvu ya maombi, kwa sababu kila unapoingia oh, penzi lake lilivyo ndivyo linavyomiminwa kwako. Penzi lake linamiminwa kwako. Penzi lake ndivyo unavyoanza kudeal na watu kama Mungu anavyodeal na maisha ya watu. Naanza kuongea. Haleluya. Nguvu ya kupenda inakupa kuachilia mambo. Unasamehe. Unakuta mtu una kitu na mtu umwachilii, unasema huyu ni mbele kwa mbele. Hapana. Nguvu ya penzi inazaliwa na unaanza kujikuta unaitumia. Oh, haleluya. Unaitumia, unawapenda watu, unawafurahia watu, unawabariki watu, unawaita watu, unasogeleana na watu kwa sababu ya nguvu ya penzi. Kila unapoingia kwenye maombi inaumbika kwa upya ndani yako. Haleluya. Jamani, mtu anayependa moyo wake hauchoki. Mtu kama haupendi, oh, moyo unachoka, unawaza mambo mabaya, unawaza hila, unawaza tu kuharibu, unawaza kutenganisha, unawaza tu fitina na faraka, unawaza tu majungu. Kila ulipo una kitu kibaya, lakini mwenye kupenda, oh my God. Mimi nilikuwa najishangaa. Nilikuwa najishangaa. Nasema, Mungu umeipa kubadilika. Nikasema, unajua hapa ningejibu, lakini mbona sijajibu? Nikasema Mungu asante, naona mpaka mimi najishuhudia mwenyewe ninabadilika, nina utukufu mpya. Kuna mahali nitakiwa nichangie, sikuchangia. Nikakaa kimya kama sijui. Nikasema Mungu asante, nabadilika. Sikiza, lazima nguvu ya penzi ikufikishe kwenye level Uanze kufanya mambo kama Mungu anavyoyafanya. Jamani, hatui watu wa maombi tukabeba uadui. Hapana. Utaanza kuona mtu huyu agent, huyu mchawi. Hapana. Kwani huyu mtakatifu, huyu mwenye haki, huyu mwenye nguvu, huyu hodari, huyu jasiri, ndio pointi zako hizo. Lakini kukaa kuwatambulisha watu kwa ubaya haitasaidia. Unajiua mwenyewe. Kaa kwenye nguvu ya pendo kwa maombi, uanze kuona Mungu anavyoleta mambo mapya kwenye maisha yako, na hautaugua. Oh, haleluya. Hautaugua. Juzi nilikuwa namwambia binti yangu mmoja, anaambia mama, naumwa, naumwa mama, ubavu wote una maumivu. Nikamwambia hapana, hapana, huo sio ugonjwa wako, huo sio ugonjwa wako. Nikamwambia naomba ukitoka kazini nataka uimbe njia nzima, imba njia nzima mpaka unafika nyumbani. Imba tu uzuri wa Mungu mpaka unafika nyumbani. Nikamwambia na kabla hujalala imba, na ukiamka usiku imba. Unajua kitu alichoniambia? Anasema mama, maumivu yamepotea. Anafikiria tu vitu vibaya, anawaza vitu vibaya, vimeanza kumla. Nikamwambia hapana, usiwaze vitu vibaya, imba, imba, imba mpaka kitu kibaya kikatoweka ndani yake. Sasa hivi yuko huru, kile kilichokuwa kinamnyonga hakipo. Sikiliza, shetani asichoweza ni kupenda. Na kwa maana hiyo kila anayependa hawezi kuvamiwa na mashetani, kwa sababu kupenda ni Mungu, kupenda ni nuru. Giza haliwezi kukaa kwenye nguvu ya penzi. Lakini watu wa Mungu, kama hatupendi, hatutatofautiana na walio nje. Tunaposema tunaomba, tumetofautishwa. Ukitoka kwenye maombi lazima uwe na kitu. Haleluya. Unajua, unaweza ukaenda kwenye maombi, kurudi nyumbani unakuta kila ulivyotaka, ulivyoachia wafanye, wamefanya tofauti. Huo ni mtego. Huo ni mtego. Lakini ukirudi nyumbani, kuta walivyofanya, furahia kila kitu, kwa sababu adui alikuwa anakuwinda. Lakini mtu anatoka kwenye maombi sasa, watu wanasema amerudi, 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 amerudi. Kwa nini? Kwa nini? Mtaona. Ndio maombi hayo. Hivi amemuona Bwana kweli huko? Haleluya. Sikiliza. Unapotoka kwenye maombi unafanana na uungu wenyewe. Hivyo utayakabili mambo kama uungu, hautakuwa mgomvi. Very important. Naongea. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Lakini maombi huzalisha furaha. Maombi huzalisha furaha. Tutasoma wenyewe Yohana 16:24. Yohana 16:24. Tuweze kuondoka. Moja, mbili, tusome twende. Haya ni maneno ambayo Bwana anasema. Hata sasa mjaomba, ombeni ili furaha yenu iwe furaha kweli ambayo haiondolewi. Haleluya. Sasa furaha, nisikize kwa makini kwenda kumalizia. Furaha ni silaha. Furaha ni silaha.
Hakuna adui anayeweza kupenya kwenye malango ya moyo wenye furaha. Kila unavyokuwa na kicheko ndani, hiyo ni silaha ya vita. Unajua watu wa dunia wanatafuta furaha kwa gharama kubwa sana. Yesu anasema hata sasa mjaomba, ombeni ili furaha yenu iwe ile furaha inayokaa moyoni mwangu. Ombeni. Kumbe kwenye maombi kuna kuvalishwa furaha ya Bwana, sio furaha ya vitu. Furaha ya Bwana inazalishwa kwenye madhabahu ya maombi. Na huyu mtu anapoivaa furaha, adui hawezi kupenya kwenye mlango wa furaha. Kwa tayari kwa furaha wewe ni mshindi. Anasema kwenye Nehemia 8:10, anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yenu, ndiyo nguvu yangu. Furaha ya Bwana ni nguvu, ni silaha. Kwa adui anaweza akatengeneza mazingira usifurahi, lakini nataka nikwambie mazingira yasiondoe furaha yako, kwa sababu furaha ya ndani huwa haiangalii ni mazingira gani. Yafanye mazingira yawe chini na wewe uyatawale. Usikubali furaha yako iondolewe na mambo. Haleluya. Nakumbuka siku moja kuna mtu alikuja kwenye maisha yangu, akaongea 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 akaongea. Alipomaliza mimi nikacheka. Nilipocheka akaniangalia usoni, akasema umecheka? Yaani umecheka? Nikamwambia ndicho kilichojaa moyoni, nimeshindwa kuhimili, kilichotoka ni kicheko. Akanambia, wewe kweli umeokoka. Na haya aliyasema yaliishia hapo hapo. Akaanza kuniuliza jinsi gani anaweza yeye akageuka akawa kama mimi. Bwana asifiwe. Kuna mambo lazima uyacheke. Usikubali mambo ya kugandamize, yatakuua. Leo unaona watu wako Ocean Road pale, uliza historia yao, kwa sababu kuna mambo yalitokea yakawagharimu. Yaani mtu, kuna mambo yanatokea, kucheka ni kama unakosea, unajivika huzuni, Lakini anasema adhabu ya amani yenu ilikuwa juu yangu, ni yeye aliadhibiwa ili mimi kwenye hali yoyote amani yangu isipotee, nibaki na furaha. Oh my God, ndivyo ninavyokuona mchana wa leo katika jina la Yesu. Maombi, kila unapoomba unatoka na furaha, kila unapoomba unatoka na furaha. Hautatoka mtupu, hautatoka umeaibika, hautatoka umesinyaa, utatoka na furaha ambazo ni nguvu zako. Hivyo mishale ya adui inayoelekezwa haitakuweza. Kila mshale ukija unapinda, kila mshale wa moto unapinda. Kwa utakuwa salama kwa sababu ya nguvu ya furaha inayozaliwa kwenye madhabahu ya maombi. Haleluya. Ukisoma Wafilipi 4 anasema furahini. Tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote. Anakuja tena anasema msijisumbue kwa jambo lolote, msijisumbue. Nikana utafakari huu usumbufu ni upi? Kumbe kuna mambo yanakuja yanakusumbua, haulali, hauli, hautulii, hauna amani, mambo yanakusumbua. Anasema ukiona kuna jambo linakusumbua, Yeye anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali, kwa kuomba na kwa kushukuru. Haleluya. Ili furaha yako iendelee. Anasema nasema furahi, tena nasema furahini. Ndio fungu la watakatifu. Naongea na wateule wa Bwana. Unahitaji watu wa Mungu kujengea furaha. Furaha ni utajiri mkubwa. Kila furaha ni dawa. Mwingereza anasema a cherished heart is a good medicine. Hiyo ndio dawa, the best medicine. Kwa kila unapofurahi, mwili unajitibu, mwili unajikinga, mwili unajiongezea nguvu yake ya kujitibu. Kila unavyofurahi, hutasikia sijui mguu sijui umefanya nini, mara sijui mshipa hutaki, mara sijui huwezi kwenda haja. Yaani kila kiungo kinakaa mahali pake. Furaha. Haleluya. Namuona mtu anayejua mahali pa maombi palivyo na maana. Usikubali kukimbia madhabahu ya maombi, usikubali. Sasa naomba unielewe, mtu aombaye ubeba majibu ya taifa, ubeba majibu ya wanadamu. Eliya ali experience kitu cha tofauti kwenye maombi. Wakati Yezebeli ana manabii 950 anaowalisha, wakati huo mvua hainyeshi, lakini bado Yezebeli ana nguvu ya kuwalisha manabii wa Baali 950. Wakati Obadia mtu wa Mungu ana uwezo wa kuwalisha manabii 50 tu. Ikafika mahali ijulikane ni nani anapaswa kuwa Mungu wa kuabudiwa katika taifa. Very important. Wakaiweka madhabahu. Elia akasema, nawapa ng'ombe huyu hapa, muiteni Mungu wenu. Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu. Na kwenda kumalizia, nisikize kwa makini sana. Sasa hawa watu waliopewa ng'ombe wanamwabudu Baali, wakaanza kumuita, wakamuita kuanzia asubuhi mpaka mchana, Baali haitiki. Wakapiga kelele, wakapiga ngoma, wakacheza, Baali haitiki. Wakaanza kujichanja, wakajichanja, damu inatoka kila mahali, ili Baali asikie harufu ya damu aweze kutokea, lakini haikuwezekana. Ilipofika jioni, watu wamechoka. Elia akasema, sogeeni wote, sogeeni wote. Akatengeneza madhabahu, akaweka pale dhabihu yake, akamwaga maji kwenye madhabahu. Biblia inasema Elia akachukua kichwa chake akakiingiza kwenye miguu yake mbele za Bwana. Akaanza kumwambia Bwana, wewe ndiye Bwana. Acha mataifa ya kujua wewe ndiwe Bwana. Acha watu wa kuabudu wewe Bwana. Acha utukufu wako uonekane na nionekane mtumishi wako kwamba nimelibeba neno lako. Acha Bwana leo hii ujulikane kwamba wewe ndiye Bwana. Wakati anaendelea, Roho wa Mungu akajifunua kama moto, akailamba madhabahu, akalamba maji. Mioyo ya watu ikageuka, ikaanza kusema, Mungu wa Eliya ndiye Mungu, wewe Bwana ndiye Mungu, wewe Bwana. Wote waliokuwa wanamwabudu Baali wote waligeuka, kwa sababu kuna mtu aliingia kwenye maombi. Wewe unasema ndugu zako hawajaokoka. Lazima ijulikane kwenye madhabahu ya maombi yuko Mungu anayeishi.
Mtakatifu atafanya maajabu. Roho Mtakatifu atajifunua tu na mambo yanakwenda kubadilika. Kuna mambo yanakutesa, lakini ingia kwenye maombi uone matokeo. Hautabaki kama ulivyokuwa, hautabaki. Watu wa Mungu, ni kama kusema maombi yanalipa. Maombi yana nguvu ya kubadilisha. Maombi yana nguvu ya kuleta matokeo. Maombi yanazalisha matunda. Maombi yanazalisha nguvu. Maombi yanaleta neema. My Jesus. Hatuwezi kufanana na hao wanaosumbuka. Mlango wa madhabahu ya maombi uko wazi. Mungu anatuambia ombeni basi, ombeni basi, ombeni basi. Mchana wa leo Bwana na akupe neema ya kuingia kwenye madhabahu ya maombi katika jina la Yesu. Nasema Bwana akuungamanishe na uhai uliomo kwenye madhabahu ya maombi. Oh my God. Kila kinachokuzuia na kikatiliwe mbali mchana wa leo katika jina la Yesu. Ni uone uhuru wako, moyo wako ukiingia kwenye moyo wa Mungu kwa habari ya kumwambia kila kilichojaa ndani yako. Na hiyo ndio heshima ya watakatifu. Mpe Bwana makofi na sifa. Sikiliza, mchana wa leo nataka ujiweke wakfu kwa Bwana kwamba kuanzia sasa utatumika kwenye maombi. Tunalo neno ili tuwe radical, watu wa ajabu. Madhabahu ya maombi ni mahali petu. Kila mtego uliowekwa kututenga na madhabahu ya maombi, huo mtego nimeutegua mchana wa leo katika jina la Yesu. Yeye ambaye ameinuliwa, ili uone ni kawaida. Kuomba ni kawaida, nitaomba tu, nitaomba tu. Maombi hayaahirishwi. Ahirisha vitu vingine, maombi hayaahirishwi. Unaweza ukatumia masaa matatu kuangalia tamthilia, lakini tamthilia haina uhai. Hata hao wanaoicheza wana akti, sio maisha yao. Kwa watu wa Mungu lazima tuwekeze kwenye vitu vya thamani. Tumia muda wako wa kutosha kwa ajili ya kumlingana na kutembea na Mungu katika viwango vyake. Mimi nakwambia kuna matabia yatakuacha, kuna udhaifu utakimbia, kuna madhabahu za uoga zitavunjika, kuna uharibifu, makamio ya adui yataacha maisha yako. Utaanza kujiona unaenda, unaenda, kwa sababu madhabahu ya maombi iko hai. Mimi nilikuwa naangalia Waislamu. Waislamu hawana miujiza, hawana uponyaji, hawana unabii. Moja ya kitu itakiwa kife zamani ni Uislamu. Lakini kinachoweka pale ni sala. Zile sala zao ndio zinaweka pale. Hiki kitu lazima kitofautishe na watu wa duniani, lazima. Mtu unajua kama maombi habadiliki. Kama uombi ubadiliki, una head knowledge, unajua maandiko, mistari, lakini ubadiliki, maisha yako yanyweki sababu uombi. Natamani kila siku nirudie transformation, nirudie, nirudie. Ifike mahali madhabahu ya maombi ina uhai. Utaona dhambi inayokuzingira kwa upesi haikupati, sijui tamaa. Yaani umetulia, tamaa zote zimekufa mbele ya madhabahu ya maombi. Yale maisha ya kuanguka, simama, anguka, hayapo. Wewe ukisimama ni jumla umesimama. Maombi ni majira yetu. Living Water ni majira yetu.
Ya kuonyesha kitu cha ajabu kwa neno ambalo tunalo ni majira yetu. Hata wale ambao walikuwa hawataki watujue watatujua sasa. Unakwenda kuathiri kila kona, mtaa wako, miungu yote, mamlaka zote, falme zote zitakaa kimya kwa kuwepo kwako. Kila utakavyoingia kwenye madhabahu ya maombi, watu wa mtaa wako watakuwa na amani. Watakuwa na amani. Maombi. Naongea. Sema Roho Mtakatifu.